Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wengi tulishuhudia msanii Diamond hivi siku ya juzi aliweza kuzungumza katika moja ya media kuhusiana na dansa ambaye alikuwa akifanya na mke wake ambaye ni msanii Zuchu, Angel Nyigu. Ni sababu ipi ambayo ilisababisha Angel Nyigu akaondoka katika record label ya WCB Wasafi? Kwa sababu Angel Nyigu bana aliondoka kimya kimya sana katika record label hiyo, na watu wengi wakawa wanatamani kufahamu ni sababu ipi ambayo ilisababisha Angel Nyigu akaondoka katika record label ya msanii Diamond Platnumz. Sasa Diamond akawa ametoa ufafanuzi kadhaa na kudai kwamba Angel Nyigu ameondoka katika record label yake ya WCB Wasafi. Sababu kubwa ilikuwa ni utovu wa nidhamu. Yani Angel Nyigu baada tu ya kuanza kujulikana na mitandao yake ya kijamii kukua zaidi, basi akajiona yeye ni mkubwa na kuanza kumdharau bosi wake ambaye ni msanii Zuchu, na kuona kama vile Zuchu ni kama vile anampelekesha hivi. Sasa Angel Nyigu baada ya kuonekana na ule utovu wa nidhamu, basi msanii Diamond Platnumz anakuambia yeye mwenyewe kwa mkono wake akaamua kumwandikia barua ya kumfukuza katika record label yake ya WCB Wasafi. Na Diamond anakuambia bana, ukitaka uone hasira yake basi umguse msanii Zuchu, anampenda sana mke wake. Sasa baada ya Diamond kuzungumza maneno yote yale na kudai kwamba Angel Nyigu utovu wa nidhamu umemsababisha akaondoka katika record label yake ya WCB Wasafi, bana, siku ya leo tunaye Angel Nyigu ameweza kuzungumza hadharani kwenye mitandao ya kijamii. Ni kitu gani ambacho kilisababisha akaondoka katika record label ya WCB Wasafi? Kwanza kabisa Angel Nyigu amezungumza waziwazi na kudai kwamba alikuwa anapenda sana kufanya kazi na Zuchu mwanzoni kabisa, lakini baadaye Zuchu ni kama vile alikuwa anampelekesha hivi, lakini kitu kikubwa ambacho Angel Nyigu amekizungumza, amedai kwamba mkataba ambao aliusaini katika record label ya WCB Wasafi ulikuwa unamfunga sana, ulikuwa ni mkataba ambao ni kama vile upo gerezani. Yani Angel Nyigu ametumia hiyo kauli kwamba ukiwa katika record label ya WCB basi Wasafi ni kama vile uko gerezani tu, kwa sababu yeye ni dancer ambaye anafanya dancing na kwa sasa hivi amefungua kituo chake fulani hivi ambacho anafundisha watoto wadogo au hata wakubwa kucheza huo mziki wa dansi, namna ya kudansi, namna ya kufanya challenge na mambo mengine mengi. Sasa Angel Nyigu anakuambia kipindi ambacho alikuwa katika record label ya WCB Wasafi alikuwa haruhusiwi kufanya challenge ya msanii mwingine yeyote, lakini pia alikuwa haruhusiwi kwenda kufanya dansi katika ngoma yoyote ya msanii mwingine wa hapa nchini Tanzania. Yani yeye anatakiwa kufanya ngoma za Zuchu peke yake, lakini pia anatakiwa kufanya show za Zuchu peke yake. Yani ilimfunga kweli kweli. Na Angel Nyigu anakuambia katika ule mkataba wa Wasafi aliona anaingiza kiasi kidogo sana cha pesa, kwa sababu alikuwa ni dansa ambaye analipwa kwa mwisho wa mwezi, tofauti na ambavyo kwa sasa hivi anakuambia analipwa kwa show. Yani akifanya show hii basi unampa chako, anatembea zake. Akifanya challenge hii basi anajua kuna kitu ambacho anakipata papo kwa papo. Lakini alipokuwa katika record label ya WCB basi ni kama vile alikuwa katika gereza, na ndio maana akaamua kujitoa na kujiondoa, kwa sababu hakuna faida yoyote ambayo alikuwa akiipata kipindi ambacho alikuwa katika record label ya WCB. Lakini kwa upande mwingine Angel Nyigu akadai kwamba anaishukuru sana lebo ya WCB, lakini pia anamshukuru sana Zuchu kwa sababu bila Zuchu yeye asingejulikana kama Angel Nyigu, kwa sababu Zuchu alikuwa ni msanii ambaye anaenda naye kila matukio, kila show anazunguka na Zuchu, na ndio maana Angel Nyigu akafahamika sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini akadai kwamba hapendi sana wawe wanamzungumzia vibaya kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu alichukizwa na ile interview ya Diamond ambayo alizungumza na kudai kwamba Angel Nyigu alikuwa na utovu wa nidhamu. Yeye amekanusha na kudai kwamba hajawahi kabisa kumdharau Zuchu wala kuidharau record label ya WCB wala yeyote yule ambaye yupo katika hiyo record label ya WCB. Anashangazwa sana kuona kama vile wanataka kumchafua na kumpoteza hivi. Na hayo ndiyo maneno ya Angel Nyigu siku ya leo. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.